Bwana apewe sifa. Ni siku nyingine tena, siku ambayo tumepata upendeleo mzuri kutoka kwa Bwana, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekutana nanyi tena sambamba katika masomo haya ya lesoni. Nipende kukualika rafiki na mpendwa ambaye unatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali kwa majifunzo ya masomo haya. Bwana akubariki. Endelea kuwa pamoja nasi na tunashukuru sana. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kukutana masomo haya ya lesoni kutoka hapa RJ Hope TV, usisahau wala usikose ama kuacha kusubscribe, kushare, kulike, comment kwa ajili ya kuendelea kupata mibaraka hii ya masomo ya majifunzo ya lesoni. Na sasa tunaendelea na lesoni yetu robo ya pili mwaka 2021, robo ambayo ina mada kuu inayosema ahadi, agano la Mungu la milele. Wiki jana tulikuwa na somo la 10 lililokuwa linasema agano jipya, agano ambalo lilimfunua Yesu aliye msingi na kuhani wa agano, yeye ambaye moja kwa moja alilengwa na maagano yote yale yaliyokuwa yametangulia. Na agano jipya hili tuliona jinsi ambavyo lina ufanano mkubwa sana na agano la kale. Kiukweli yanatofautiana tu kwa sababu lile agano la kale limeshakwisha ndiyo, lakini agano jipya ni agano lile lile la kale lililoboreshwa ama lililofanywa upya. Na hivyo leo tuna somo nyeti tena ambalo linatuelekeza katika patakatifu pa agano jipya. Patakatifu pa agano jipya. Karibu tuweze kupata ombi ili tuweze kuendelea kujifunza. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuturuzuku na kutupatia mibaraka yako tena. Tumekutana kwa majifunzo haya, tubariki na kutuongoza, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Fungu letu la kukalili linatoka kitabu kile cha Waibrania sura ya 9 mstari ule wa 15. Nalo linasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Waibrania 9 mstari wa 15. Anayetajwa hapo ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye kuhani wa agano na ndiye ambaye amelengwa na agano jipya. Waibrania 9 sura ya 9 mstari ule wa 15 ndipo ambapo tumesoma fungu letu hilo. Na hivyo somo letu hili la patakatifu pa agano jipya linaenda kutuelekeza katika eneo maalum kabisa ama sehemu maalum kabisa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ikumbuke ya kwamba katika agano la kale kulikuwepo na taratibu za kuondoa dhambi za wanadamu, taratibu ambazo ziliwekwa katika agano lile la Sinai, ambapo Mungu aliagiza wamjengee ama wamfanyie patakatifu ama hekalu ili aweze kukaa pamoja nao. Na katika hekalu lile kulikuwa na huduma mbili maalum kabisa. Kulikuwa na huduma ya kutubu dhambi ambayo ilihusisha kuchinja mnyama na kutoa ile damu, na huduma ya pili ilifanyika mara moja kwa mwaka, ambayo ni huduma ya kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu na kufanya utakaso wa dhambi za taifa zima. Mambo hayo mawili yalifanyika kama ishara tu ya jambo kubwa ambalo sasa linaendelea kutendeka katika patakatifu pa agano jipya kule mbinguni. Kwa hivyo tunaenda kujifunza huduma hiyo sasa ambayo ni halisi, si kielelezo tena kama ile ya agano la kale, lakini ni halisi ambayo ndiyo tutaenda kujifunza zaidi. Jambo la msingi la kuzingatia ambalo mwandishi katika utangulizi amesema hivi katika aya hii ya mwisho ya kwamba japo mambo ya agano la kale na huduma zake zilikuwa ni kivuli na kielelezo cha mambo halisi yaliyomlenga Yesu pamoja na huduma yake katika patakatifu pa mbinguni. Mambo hayo yalikuwa kielelezo, lakini yalibeba kweli zote za msingi, yalibeba umuhimu wote, yalibeba dhana yote iliyokusudiwa, na kweli watu walisamehewa dhambi na walipatanishwa na Mungu wao. Na hivyo agano la kale na agano jipya lengo ni lile lile, ni moja la ukombozi wa mwanadamu.
Katika somo hili yapo mambo matatu ambayo mwandishi amekusudia tuyapate, ametaja hapa. Jambo la kwanza, ameuliza kwa nini Mungu alitaka Waisraeli wajenge patakatifu? Kusudi la Mungu kutoa lile agizo la Waisraeli kujenga patakatifu ni nini? Jambo la pili, je, patakatifu panatufundisha nini juu ya Kristo kama mbadala wetu? Tunapata somo gani? Jambo la tatu, je, Yesu anafanya nini katika patakatifu kama mwakilishi? Karibu tuiangalie siku ya Jumapili ambayo inazungumza juu ya mahusiano. Mahusiano. Kitabu cha Walawi sura ile ya 26 mstari wa 11 na mstari wa 12 kinasema, nami nitaweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Katika fungu hilo utaiona dhana moja ambayo tunaenda kujibu sasa swali lile la kwanza linalosema kwa nini Mungu atoe agizo la kujengwa kwa patakatifu hapa duniani, amwagize Musa pamoja na Israeli kumjengea patakatifu ama hekalu. Katika maelezo ya Walawi 26, Mungu amedokeza mambo fulani ambayo yanatuonyesha sasa ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi mojawapo. Anasema atakuwa kati yao na roho ya Mungu haitawachukia. Anasema roho yangu haitawachukia. Anasema nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Ukiangalia kwa umakini utaona ni kana kwamba huyu Mungu anawahitaji hawa watu wawe karibu, ni kana kwamba anawasogeza kwa upendo, ukizingatia kwamba hawa wanadamu wameshaasi. Kwa hiyo anawakaribisha, anawasogeza kwake, anawaita tena. Yeye ndiye amebuni njia ya kuwa pamoja nao, japokuwa wamesambaa, wamesambaratika, wakati mwingine wamesahau hata ibada, lakini Mungu kwa upendo wake anawapa mbinu moja ya kwamba ninatamani kuwepo na hekalu, mahali pa kukutana na mimi, mahali ambapo dhambi zenu mtazileta, mahali ambapo mtakuja kwa ajili ya ibada, na hapo ndipo tutajenga mahusiano. Na ndio maana Jumapili inazungumza juu ya mahusiano. Na Bwana huyu Mungu lengo lake ni kufanya uhusiano wa upendo na viumbe wake. Hilo ndio kusudi la tangu mwanzo, tangu aumbe. Mungu amefanya hilo lengo la kuwa na uhusiano wa upendo. Na hivyo agano la Mungu makusudi yake makubwa ni kujenga mahusiano yenye upendo. Yapo mambo sasa makuu matatu, mambo muhimu ambayo yanajenga ama mambo ambayo yanaleta umoja katika mahusiano. Mahusiano ili kusudi yaweze kuwa bora zaidi. Yapo mambo makuu matatu. Mambo hayo ni yapi? Jambo la kwanza ni mwingiliano. Mwingiliano. Jambo la pili, mawasiliano. Jambo la tatu, anwani au eneo ama mahali ambapo hawa watu wawili wanaweza kupatana. Kwa mwingiliano unapaswa uwepo, eneo la kuingiliana linapaswa liwepo, na pia mawasiliano yanapaswa yawepo. Na Mungu sasa, kwa sababu yeye ni muumbaji, kwa kulitambua hili na kwa sababu tamaa yake, shauku yake, alitamani kufanya uhusiano wa karibu pamoja na watu wake, uhusiano wa upendo pamoja na watu wake, na ndiyo maana akabuni njia ya kwanza katika Agano la Kale, akabuni akasema, na mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yenu, nami roho yangu haitawachukia, nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Mungu alitamani kutengeneza mahusiano na watu wake. Lakini jambo lingine katika Agano Jipya, Mungu hakuishia hapo. Katika Yohana 3:16 neno linasema, kwa maana jinsi hii. Kwa maana ipi? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, ndio maana akabuni njia ya kuwa karibu na watu wake. Njia hiyo ya Agano Jipya ni ipi? Akamtoa mwanawe pekee, na kila amwaminie hawezi akapotea, kwa sababu kwa njia ya Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kuja kwake hapa aliweza kuwafanya wanadamu kuwa karibu na Mungu, aliweza kuwasogeza wanadamu kumwelewa Mungu, aliweza kuwaonyesha wanadamu upendo wa Mungu.
Na kwa namna hiyo basi Mungu akawa karibu na watu wake. Mungu alitoa agizo hilo la kujenga maskani. Swali liloulizwa katika sehemu ya utangulizi, kwa nini Mungu aagize Waisraeli wamjengee hekalu? Sababu ni moja, Mungu alitamani kuwa na mahusiano ya upendo pamoja na watu wake, na hata leo ana tamaa hiyo hiyo ya kuwa na mahusiano yenye upendo na yenye tija pamoja na watu wake. Katika maelezo ya lesoni ya mwalimu ukurasa ule wa 132, katika sehemu ya ufafanuzi kuna maelezo mazuri sana tamani ya soma. Anasema kupitia mfumo wa hekalu, mahusiano mapya ya Israeli na Yahwe yalikuwa alama ya namna Kalvari ingekuwa mto wa damu ya neema ambayo ingesawazisha uvamizi wenye hila wa dhambi ya mwanadamu. Haya mahusiano mapya yangejengwa katika kaida za kidini na kunyunyiza damu ambazo zilikuwa lango la wokovu ambalo toka kwalo nafsi ingeweza kunyakuliwa toka katika kiti cha enzi na kusulubiwa. Huu ni mpango wa wokovu. Kwa hiyo Mungu aliagiza hekalu lijengwe kwa sababu mpango wake wa wokovu uweze kukamilika. Na labda tu nigusie kitu kimoja kinachoweza kuharibu mahusiano haya kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi peke yake. Na ndiyo maana Yesu akaja kama tiba ya dhambi. Ndiyo maana Mungu akaagiza hekalu lijengwe kama sehemu ya ondoleo ama tiba ya dhambi. Na hata sasa tunapo patakatifu pa mbinguni ambapo huduma ya utakaso, huduma ya upatanisho, huduma ya maombezi inafanyika. Tuione siku ya Jumatatu inasema dhambi, kafara na kukubaliwa. Dhambi, kafara na kukubaliwa. Tutasoma kitabu cha Waebrania, kimeeleza kiunagaubaga sana habari ya kafara ya Agano la Kale na jinsi ambavyo imeweza kuwakilishwa ama kushikwa sehemu yake na kafara halisi ya Yesu Kristo. Ile Waebrania 9 mstari ule wa 22, neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Naomba nirudie hapa, ndipo kuna msingi wa somo letu hili. Anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Jiulize rafiki kwamba damu ina makusudi gani? Kwa nini ililazimu hadi mnyama achinjwe, tena mnyama amwage damu? Na mnyama yule alikuwa hana waa. Kimsingi mnyama aliyetolewa kafara katika enzi za Israeli hakuwa na kosa, kwa sababu yeye hakutenda dhambi. Aliyetenda dhambi ni mwanadamu, akaenda akachukua yule mnyama, na kumchukua yule mnyama ilimbidi yule mwanadamu amchinje yeye mwenyewe kwa mkono wake na damu itoke. Damu ile ndiyo iliyochukuliwa na mnyama hakuchukuliwa. Kwa damu ndiyo ilikuwa na thamani zaidi katika huduma ya upatanisho wa mwanadamu. Kwa nini damu? Kwa nini damu? Kwa nini siwe kitu kinginecho? Kwa nini damu? Hata Yesu alikufa msalabani akamwaga damu. Kwa nini damu? Waebrania imesema ondoleo la dhambi haliwezekani bila damu. Lesoni yetu itatupatia majibu mazuri. Jibu mazuri kabisa kwa nini damu iwe sehemu ama damu iwe sehemu ya ukombozi wa mwanadamu. Kabla sijajibu vizuri hilo swali, naomba nikudokeze kitu kimoja. Kitu hicho ni kipi? Ya juu ya hizi kafara. Katika hii Jumatatu amezungumza kafara hizi ambazo tumezizungumza sana kwamba zile kafara za Agano la Kale ni kweli ziliwakilisha na zilikuwa ni sehemu nzuri ya ondoleo la dhambi, lakini kwa zenyewe hazikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi. Kwa zenyewe zilikuwa ni ishara, lakini mwondoaji wa dhambi na aliyetenda habari ya wokovu ama kuondoa dhambi za mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Waebrania 10 mstari wa 4 anasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa wale mafahali na mbuzi wao walikuwa ni ishara tu, ila damu yao kama damu yao ilivyo, damu ya mbuzi kama mbuzi haina wokovu, ila kwa sababu damu ni ishara ya kilichowakilishwa, damu halisi ya Yesu Kristo, ndiyo maana Nguvu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliyetajwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya ile ya 53 kama mtumishi ambaye alitazamiwa kuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, ndiyo damu halisi ambayo ilitazamiwa na ulimwengu mzima kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Hebu twende katika lesoni hii ya mwalimu katika ukurasa ule wa 133. Kama una lesoni utasoma, na kama huna sikiliza maelezo haya uone jinsi ambavyo damu na ilivyofanya kazi, jinsi ambavyo huduma hii ilivyofanya kazi. Kwa namna hiyo utaweza kuelewa jinsi ambavyo kulikuwa na maumivu makubwa ya hawa watu kutoa kafara ya wanyama wao. Maelezo yanaeleza kwamba mdhambi, ukurasa wa 133, mdhambi aliyetenda dhambi ilimbidi kuchukua mnyama. Mnyama huyo alimchukua akampeleka kwa kuhani, na baada ya kufika kwa kuhani kulikuwa na eneo maalum kwa ajili ya kufanya hiyo huduma ya kumchinja mnyama nje ya lango lile la hekalu. Yule mdhambi ilitakiwa aweke mikono juu ya mnyama yule. Atakapoweka mikono juu ya mnyama yule, anataja dhambi zake zote, kama ni moja ni nini, mbili ni nini. Akishataja zile dhambi zake zote, manake ni ishara ya kwamba amezihamisha kutoka kwake, anaziweka kwa yule mnyama. Na kisha kuhani anampatia kisu. Yule yule mdhambi anashika kisu, anaweka kwenye shingo ya mnyama asiye na hatia. Yalikuwa ni machungu makubwa. Hata kwa wanyama ambao walikuwa wamefugwa, walikuwa ni wenye thamani, ambao hawakuwa na doa, walichinjwa. Yule mdhambi alimchinja yule mnyama. Kwa ishara hiyo ilionyesha dhahiri ya kwamba lile wazo la Mungu alilolitoa pale Edeni ya kwamba madhara ya dhambi ni hakika mtakufa lilitimia na liliendelea kutimia. Na kila mdhambi alipokuja kuchinja aliona maumivu makubwa ya dhambi, alipata maumivu makubwa ya jambo hili ambalo lilileta utengano wa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika siku ile ya Jumanne kunapatikana mbadala. Na katika siku hii nitakuonyesha sasa jibu la swali nilouliza, kwa nini damu itumike? Kwa nini damu iwe sehemu muhimu? Twende nami uwe pamoja usikilize. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ambaye alijitoa nafsi yake, nani huyu? Yesu, kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa hiyo baada ya safari ndefu ya Waisraeli wakitoa kafara, wakifanya kutoa wanyama wao kwa maumivu makali, wakitenda mambo kama yale kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini mwisho wa siku mbadala upo na unapatikana, na kimsingi tayari umeshakwisha kutolewa. Mbadala huo ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye bila shaka yeye ndiye mada kuu ya ukombozi. Na kimsingi Biblia nzima, mifano yote ile na agano kiuhalisia wake linamfunua yeye pamoja na huduma yake, linafunua kafara yake ambayo ni ya upendo, kafara ambayo alijitoa yeye mwenyewe. Lesoni hii itatueleza vizuri ya kwamba ni yeye mwenyewe, hakushinikizwa wala hakushawishiwa, ni yeye mwenyewe alijitoa kwa ajili yetu. Mbadala huo ni Yesu Kristo, ndiyo mbadala. Kwa hiyo Yesu hakushinikizwa, alijitoa mwenyewe. Na alijitoa kwa sababu gani? Ukilisoma lile fungu limeeleza vizuri. Lile fungu la Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4 linasema ambaye alijitoa nafsi yake. Kwa alijitoa yeye mwenyewe. Alijitoa kwa sababu gani? Fungu linasema kwa ajili ya dhambi zetu. Ili afanye nini? Ili aukamilishe wokovu. Hayo mambo makuu matatu Yesu aliyafanya. Alijitoa kwa sababu kubwa, dhambi zetu. Kwa ajili ya nini? Atimize nini? Wokovu wa mwanadamu. Kwa hivyo Yesu ndiye mbadala. Sasa kazi ya damu katika shughuli ya ukombozi ni nini? Kwa nini damu ndiyo iwe sehemu kubwa?
Kwa nini ilihitajika ni damu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu? Zipo sababu mwandishi ameorodhesha kama 3-4 hivi, na ya kwanza, damu ina nini hasa? Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 28 kinasema damu ndiyo huondoa dhambi. Bwana asifiwe. Damu ndiyo sehemu, damu ndiyo ambayo inatumika kuosha dhambi za wanadamu. Ndiyo maana Yesu kwa kufa kwake, ishara ya damu kumiminika ni ishara ambayo ni kwamba yeye amejitoa, na damu kwa sababu ndiyo inabeba dhana ya uhai, amejitoa uhai wake kukomboa kitu kikubwa zaidi, kukomboa mwanadamu aliyepotea, kurejesha sura ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo damu ina nguvu. Anasema kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 13, anasema damu huleta watu na kuwarejesha katika mahusiano. Damu inawarejesha watu katika mahusiano, damu ya Yesu Kristo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 anasema damu ndiyo gharama halisi inayokidhi deni la dhambi. Naomba hili fungu nilisome, fungu zuri sana. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 na wa 19. Fungu zuri sana. Petro wa kwanza anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, au kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19 anasema bali kwa damu ya thamani. Haleluya. Tulikombolewa si kwa damu ya wanyama, tulikombolewa si kwa damu ya mbuzi, tulikombolewa si kwa damu ya kiwacho chochote kile, bali kwa damu ya thamani. Kwa nini hii damu inakuwa ni ya thamani? Kwa nini hii damu ni tofauti na damu zingine zozote ambazo zinamwagwa kwa vifo vya aidha? Hata kama mtu akifa, damu yake ikimwagikwa haina ukombozi wowote, lakini damu ya Yesu Kristo inatajwa na Biblia ni damu ya thamani. Anasema kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo deni la dhambi, adhabu ya dhambi ililipwa kwa gharama moja tu. Hakuna gharama yoyote ile ambayo inaweza ikafidia. Hakuna mwanadamu yoyote ile anayeweza akakidhi haja ya deni la dhambi isipokuwa Yesu Kristo na damu aliyomwaga pale msalabani. Yapo mambo mawili muhimu ambayo Yesu aligharimia, ambayo Yesu ilimhitaji ayakidhi, ambayo yalimleta hapa duniani. Jambo moja, Yesu alilinda heshima ya baba yake, heshima ya uungu, heshima ya sura ya Mungu iliyopotea. Na ndiyo maana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kipi? Sura ile ya Mungu aliyokuwa ameiweka kwa Adam pale mwanzo wakati anamuumba, sura ya ukamilifu, sura isiyokuwa na dhambi. Hiyo ndiyo Yesu alikuja kuirejesha baada ya shetani kuiharibu na kuweka sura yake, sura yenye tamaa ya dhambi. Yesu alikuja kukomboa hicho. Alikuja kukomboa hicho kwa damu yake. Jambo lingine, Yesu alijitoa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Hayo mambo yalimfanya Yesu ashuke, yalimfanya Yesu awe mbadala wetu. Siku ile ya Jumatano anasema kuhani mkuu wa agano. Ni jambo lile lile ambalo tumeendelea kujifunza ya kwamba hakuna mwingine. Kuhani mkuu wa agano ni Yesu Kristo mwenyewe. Walikuwepo makuhani katika agano la kale ambao walifanya huduma yao katika patakatifu, lakini huduma yao iliwakilisha tu huduma makini kabisa ya Yesu Kristo katika hekalu la mbinguni. Yesu huyu ndiye ambaye ni badala, Yesu ambaye ni mbadala wa wale makuhani, na huduma yake sasa anaifanya katika hekalu la mbinguni. Ujue yapo mambo mawili katika hatua ya ukombozi wa mwanadamu ama katika huu mchakato wa wokovu wa mwanadamu. Jambo la kwanza ni kifo na damu. Kwa hiyo kifo ama ile kafara ya Yesu Kristo ilipokwisha kutolewa, kuna hatua ya pili zaidi ambayo ni hatua ya mwisho ya mchakato wa ukombozi. Na hatua hiyo ni nini? Ni upatanisho.
Na ndiyo maana ukiangalia hata katika mchakato wa ondoleo la dhambi katika Agano la Kale kulikuwa na vifo vya wanyama vilivyofanyika kwa ajili ya dhambi za watu. Lakini baada ya hapo mwaka mzima mara moja kwa mwaka kuhani alienda kwa hatua ya pili zaidi ya ondoleo, ya upatanisho wa taifa zima, kupatanishwa kwa Mungu. Dhambi zote zilisafishwa. Sasa Yesu anachokifanya, yuko katika patakatifu pa Agano Jipya. Anafanya nini? Anafanya upatanisho. Anafanya kumwombea mwanadamu aliyeanguka dhambini. Anasimama mbadala. Anasimama katikati ya Mungu na mwanadamu aliyeasi. Kimsingi ukitafakari kwa jinsi ambavyo mimi na wewe tuwa dhambi, tuna madhaifu mengi, hauwezi kamwe ukasimama mbele za Mungu. Na Mungu aliye mtakatifu huwezi ukamsogelea na dhambi zako, lakini kwa kupitia Yesu Kristo, mwanadamu ambaye aliweza kuishi pamoja na sisi, yeye ambaye alikuwa ni Mungu pamoja na sisi, anajua madhaifu yetu, anatambua jinsi ambavyo tunaweza tukaokolewa, anasimama mbadala wetu. Na hiyo ndiyo huduma anayoifanya kuhani mkuu wa agano katika hekalu la mbinguni. Hiyo ndiyo kazi ambayo kuhani anaifanya katika hekalu la mbinguni. Siku ile ya Alhamisi, huduma ya patakatifu pa mbinguni. Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Yapo mambo ya kujifunza hapa. Yawezekana ni fungu lilozoea kulisoma, lakini naomba ukae makini usikilize. Anasema mwandishi hapa, ukisoma hii Waebrania 9:24, hasa katika muktadha wake husika wa huduma ya Kristo pale mbinguni kwa ajili yetu baada ya kifo chake cha kafara kwa niaba yetu. Japo mengi yaweza kusemwa, tujadili hoja moja tu mahususi ambayo ni kauli ile ya mwisho katika aya hii. Na kauli hiyo inasema hivi: Kristo aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Ndiyo aliingia mbinguni, lakini aliingia mbinguni hasa. Lengo gani la kuingia pale? Aonekane usoni pa Mungu. Si kuonekana tu usoni pa Mungu, lakini kwa ajili yetu. Hilo ni jambo kubwa na lenye umuhimu kulielewa katika mpango wa ukombozi. Maana yake ni nini? Sisi wanadamu tulioanguka dhambini, sisi ambao tungaliweza kuangamizwa kwa mng'ao wa utukufu wa Mungu, endapo tungalithubutu kumwendea jinsi tulivyo sasa, tunayo fursa kuwa, hata kama tuwe wabaya kiasi gani, tuwe wenye dhambi na kuiasi sheria ya Bwana kiasi gani, tunaye mmoja wa kujitokeza mbele za Baba kwa niaba yetu. Tunaye mwakilishi anayesimama mbele za Baba kwa niaba yetu. Tafakari jinsi Kristo akiwa hapa duniani alivyokuwa mwingi wa upendo, mwenye msamaha, mwenye kujali. Furaha kuu iliyoje kuwa Kristo yule yule mwenye kutujali sasa ndiye mpatanishi wetu hapa pale mbinguni. Kwa hiyo ujumbe wa huduma ya patakatifu pa mbinguni ama huduma ya patakatifu pa Agano Jipya ni kwamba Yesu huyu ambaye alitupenda tangu mwanzo, na kimsingi mpango wa ukombozi haujaanza leo, ni mpango wa siku zote kabla misingi ya dunia haijawekwa. Yesu alitupenda. Huyu huyu aliyekuja pia kuishi pamoja na sisi sasa hajakata tamaa, yuko mbinguni anatuombea mimi na wewe, anatupatanisha, anasimama mbele za Mungu kwa ajili yetu. Naam, anafanya nini? Anatutetea ya kwamba mimi nikitenda dhambi na nikamkumbuka, nikamkiri, nikamuhitaji, yeye yu tayari kunisamehe dhambi, kuniwakilisha kwa Baba, na Baba akaniona ya kwamba nimekuwa safi kupitia mwana wake.
Kwa sisi wanadamu tunatakaswa si kwa kitu kingine kiwacho chochote kile, bali kwa kupitia Yesu Kristo pamoja na damu yake iliyomwagika pale msalabani. Habari njema za Agano Jipya ni kwamba kwa sasa, kwa sababu ya Yesu tu, wenye dhambi waliotubu wanaye mwakilishi wao kule mbinguni. Hilo tu linatosha kutupatia furaha tele. Wenye dhambi lakini waliotubu, si wenye dhambi wote, wenye dhambi wanaomtambua Yesu, wenye dhambi wanaomkiri Yesu, wenye dhambi wanaokuwa tayari kumkaribia Yesu na kuipata huduma yake ya kupatanishwa kule mbinguni. Ni kwamba wokovu wetu umekamilika, wokovu wetu utayari, ni sisi tu kupokea. Nikukaribishe rafiki yangu na ndugu yangu ambaye unaweza ukawa tayari kupokea huu wokovu ambao umetolewa kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye ni mhudumu wetu na kuhani wetu na mpatanishi wetu katika patakatifu pa mbinguni. Usikose wala usisite, kwa sababu yeye yuko tayari kwa ajili ya mdhambi anayetubu. Katika maelezo ya Ijumaa, mwandishi tu alishia kwa kusema hakukuwepo na awaye yeyote yule ambaye angefaa kumkomboa mwanadamu, asingeweza kupatikana. Malaika alikuwa ni kiumbe, mwanadamu na viumbe wengine wasingeweza, isipokuwa aliye sawa na Mungu ndiye aliyefaa. Ni maelezo kutoka kwenye nukuu hapa imetajwa, ambayo yameonyesha kwamba hata malaika aliyekuwa na cheo cha juu mbinguni hakuwa na uwezo wa kulipia fidia ya kumkomboa mwanadamu mwenye dhambi. Makerubi, maserafi wanao utukufu waliopewa na muumba wao wakiwa ni viumbe wake, na upatanisho wa mwanadamu kwa Mungu waweza tu kukamilishwa kupitia mpatanishi aliye sawa na Mungu. Ni Yesu mwenyewe. Asikudanganye mtu awaye yote yule. Hakuna awezaye kusamehe dhambi, hakuna awezaye kuokoa, hakuna awezaye kupatanisha isipokuwa Yesu Kristo. Muhtasari wa somo letu unasema mfumo wa kafara wa Agano la Kale nafasi yake baadaye ilichukuliwa na mfumo mpya wa Agano Jipya. Badala ya wanyama kutolewa kafara kupitia makuhani wanyonge katika patakatifu pa duniani, sasa tunaye Yesu kafara yetu kamilifu, anatuwakilisha mbele za Baba katika patakatifu pa mbinguni, ambayo huunda msingi wa Agano Jipya na ahadi zake. Kwa hiyo badala ya wanyama tunaye Yesu, badala ya makuhani wa kibinadamu tunaye Yesu, badala ya hekalu lile la mbinguni tunalo hekalu kamilifu ambalo ni halisi la kule mbinguni, badala ya lile la duniani. Kwa hiyo huduma ya sasa ni halisi na ambayo ndiyo moja kwa moja, hatupitii kwa mwanadamu tena wala hatufanyi ibada kwa wanyama, lakini tunamwomba Mungu yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Kupitia yeye tunaweza tukaupokea wokovu na msamaha na upatanisho. Bwana na akubariki sana. Nikualike katika somo la 12 litakalozungumza juu ya imani ya agano. Imani ya agano. Na tuombe. Asante Mungu kwa kutuongoza katika huduma ya somo hili. Tunakuomba uendelee kutupatanisha. Tunakuomba uendelee kutusamehe makosa yetu. Endelea kutubariki, endelea kubariki watu wote ambao wanapokea mafundisho haya na tunaoendelea kujifunza pamoja nao, ili kusudi siku moja tukaweze kufurahi nawe kule mbinguni. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.